Habari za wakati huu. Taarifa iliyotufikia kutoka mkoani Iringa ni kwamba Mahakama ya Rufani Tanzania Masjala ya Iringa imeondoa kesi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP ambaye sasa ni mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo. Nondo alikuwa anashtakiwa kwa makosa mawili, moja ni kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni na mbili kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa umma Mafinga. Awali Nondo aliachiwa huru na Mahakama Kuu ya Tanzania baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha makosa yaliyokuwa yanamkabili bila kuacha shaka yoyote. Mkurugenzi wa mashtaka DPP alikata rufaa katika Mahakama ya Rufani ya Tanzania baada ya kutoridhishwa na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania uliokuwa umempa ushindi Nondo. Leo Jumatano, Machi 23 mwaka 2022, kesi hiyo ilikuwa inafika mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa, lakini wakili wa serikali Baslas Namkambe aliwasilisha ombi mahakamani kuwa DPP hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Jina langu ni Suma Isaac.